Yes bana, karibu sana katika Fim Online. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari mubashara na habari ambazo zimekuwa zina trend this time around katika hizi social platform. Sasa pale Instagram ni kwamba Lulu Diva aliweza kwenda live na kuzungumzia mahusiano yake, lakini pia akaweza kumpa warning Hemedi PhD. So ni issue ambazo zimeweza kutengeneza mtafaruku kwenye social media, social platforms. Wapo ambao wanajiuliza kwamba kwa nini Lulu Diva ameweza kupanic baada ya kuzungumziwa vibaya na Hemedi, na Hemedi alizungumza kwamba hawezi kudate na mtu kama Lulu Diva, na tumeona kwamba trending ya Lulu Diva imekuwa ni kubwa. Ni msanii ambaye sasa hivi anafanya poa sana kwenye music na uigizaji, na pia ameweza kuwa ni mtu ambaye anafanya poa katika hizi platforms. Na kikubwa ambacho Lulu Diva amekizingatia ni kuweza kumpa ujumbe wa vitisho ama kuweza kumwelimisha I mean PhD kwamba yeye sio mtu wa kuchezewa. Lakini pia akasema kwamba hivi hahitaji kutoka katika mahusiano na mtu kama Hemedi, na pia akazungumza this time yupo katika mahusiano yake na anaheshimu mahusiano yake, yupo mtu ambaye anamkea na kumjali na kumpa kila kitu katika mahusiano yake. Sasa wapo ambao mashabiki waliweza kuchafukwa na kuweza kumwandama, amini kumjibu Lulu Diva kwamba je, Hemedi angehitaji kutoka naye kwa tabia ambazo anazifahamu za Lulu Diva, ingekuwa rahisi kwa yeye kuweza kumkubali. Lakini Hemedi alizungumza before kwamba hahitaji kutoka kimapenzi na Lulu Diva. Sasa ni issue ambayo of course imeweza kuzua headline, I mean kuweza kutrend sana kwenye social media kwa wale ambao walikuwa wanamsupport Hemedi kwa kusema kwamba ni mtu ambaye aliweza kufanya uhalisia kwa wasichana wa kibongo ambao mara nyingi wamekuwa wanatumika na baadhi ya watu wengi. Lakini kwa upande wa Hemedi this time ameonyesha kwamba kuwa na respect na kuheshimu mahusiano yake ambayo anayo this time around. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi, kuweza kupata update za kijanja kabisa na habari ambazo zimekuwa zina trend kila siku. So guys, bye bye, lakini pia nikutakie siku njema.